Kuwa mjasiriamali inawezekana. Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV.
Sema niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo.
Yagomba TV.
Hiyo ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.
Yagomba TV, usahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Asante sana kwa kuangalia Yagomba TV. Na kumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo nilikuwa nafundisha kuhusu masuala ya ufugaji wa kuku. Na hapa kuna kitu nimesema tu niweze kufahamisha wewe mfugaji. Kuna baadhi ya wafugaji unakuta wanaweza kukuta kuku amefariki au amekufa ndani ya banda, hawajui chanzo ni nini. Lakini kuna vyanzo mbalimbali ambavyo vinasababisha kuweza kuku kuweza kufa. Ukiachana na magonjwa mengine kama sijui si mdondo, sijui ndui, mambo ya mafua na kadhalika. Lakini mambo ya Marek's, kuna vitu vingi, kuna magonjwa yako aina mbalimbali. Ukiachana na mambo hayo, nadhani unamuona huyo kuku, unamuona kuku huyu hapa, huyo kuku. Huyo kuku kilichomuua ni kitu kidogo sana. Ukiangalia hapa kuna mfuko huu wa chakula, unaona kimejaa hivi. Chakula kimejaa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba alibeua, sio mnahitaji, kuna watu wengine sio wanahitaji. Ni kama kucheua hivi. Alicheua. Sasa kwa sababu chakula kikapanda juu. Kwa hiyo kipanda juu kikabana sehemu ya koo ambapo ndio hewa inapita na hatimaye kuweza kusababisha kifo. Ukimwangalia, ukimchunguza katika upande mwingine huyu kuku unaweza kuona labda kwamba labda ana matatizo ya kuharisha hapa. Unaona kabisa sehemu ambayo ananyea hapa, unaona hana shida kabisa aina yoyote. Ukisema uangalie labda saa nyingine labda mambo ya parasites, yani wale wadudu labda wamempa labda stress na kadhalika. Hivyo ukiangalia mambo ya mafua, saini ya mafua ni kwamba kichwa huwa kinavimba. Hii kichwa kinakuta kimevimba hivi. Unaona kichwa chake ni cha kawaida tu kijavimba. Kuna mambo mengi ambayo nimezingatia kuweza kuelekeza hapa. Kwa hiyo mtazamaji wa Yagomba TV, nilikuwa nafundisha kuhusu masuala ya magonjwa. Namba ya simu ni 0762956366. Lakini hii kwa kitaalamu inabidi tuvae gloves na tuweze kuwashika kwa sababu kuna magonjwa haya na kuna magonjwa mengine yanaweza kutoka kwa kuku kuja kwa binadamu. Kwa hiyo sasa mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe ukipenda kujifunza masuala ya magonjwa. Namba ya simu 0762956366. Endelea kuangalia Yagomba TV. Bye bye. See you next time.